Umesikia bwana Vido? Mimi sitaki uharibikiwe bwana Vido. Mimi nikuibie siri bwana Vido, wewe. Mke wako bwana Vido anachapwa.
Alafu na kingine, kuwa makini, msiwe na mahusiano mawili mawili, mara leo Bakari, kesho Asumani.
Amna bwana, sio kila mtu. Makosa mwingine mnawasingizia wengine, wenda hata mdada wa watu hajachanganya.
Hapo unavyoniona mwenzio, yaani nahisi jamba jamba, ila nataka niondoke.
Uende wapi?
Ha? Niende wapi? Wewe unafikiria kesi ndogo hii?
Na mimi
Na wewe jisaidie, tafuta kwa kwenda.
na huku naumwa dada, nitajisaidiaje sasa?
Yule mashula genge lake kahamisha nini? Maana naona simuoni shoga yako. Wewe. Sasa unachowaza nini?
Nawaza tukio lilotokea leo mume wangu. Yaani hata hichi kilemba chenyewe kiona kizito. Enyi wanaume ndo mnavokuaga. Kweli umtoe mtoto wa mwenzio roho kwa sababu ya mapenzi.
Sasa hapo unaniambia mimi, unaambia wanaume.
Nakwambieni nyinyi wote, na wewe si mwanaume.
Kwanza mimi ninachokwambia, yule jamaa mimi naona kafanya vizuri. Na hata tabia zako hizo unazofanya hizo, ukiendelea mimi nitakuchinja vile vile kama ilivyokuchinja yule. Yaani nakuchinja kama kuku anavyochinjwa.
Yaani kweli kabisa unitoe mimi roho, ndugu zangu watakuacha salama.
Au ndugu zako mimi watanipatia wapi?
Yaani kwanza ule pale mtoto wa mtu. Leo uende ukamtoe roho. Kwanza na huyo mtu tena mimi ninaomba Mungu akamatwe na atakamatwa muda wote. Hiyo wenyewe ajali kazini, tu mnajifahamu mnapayuka wakati nyinyi wenyewe mpo.
Na maneno yenu ajali kazini, endelea nayo. Mimi hapa sijui ajali kazini wala sijui ajali nini. Mimi nakwambiaje, unavyoniona hivi. Mimi mwanzo nilipotoka nilikuwa na buchani. Kwa hiyo najua kuchinja vizuri tu na nina roho mbaya. Yaani unavyomuona ng'ombe anachinjwa, mimi najua vizuri yani. Sasa nikwambie, endelea na hizo ajali zako kazini. Siku nikikushika mimi, wewe sikachinjwa vile, mimi nitakukatakata nikugawanyisha na nakutia kwenye kiroba nitakufukia mwenyewe. Afu ndugu zako kama atakupata.
Bwana, sikia nikwambie kitu. Nyinyi ndo mlivyo bwana. Na hapo gubu lako ushalianza sasa hivi, kwa mimi sitakupigiza kelele na wewe. Bwana mume wangu na wewe bwana. Basi tu ndo kaoge.
Nikaoge nini? Kaeke maji huko kwanza, sitaki hata nikuone, hapo ushanichefua sasa hivi. Mwanamke una kichaa nini wewe? Mimi nakwambiaje? Hii itakuja kwako. Leo uliona pale ile nitalifanya mimi. Ajali kazini. Shenzi kweli. Yaani wanawake eti nikuone huruma ajali kazini. Ajali kazini unachokifanya nini jamani? Tena usinichefue kabisa. Yaani wanawake siku hizo hapoje yani. Eti ajali kazini. Ndio neno gani? Shenzi kweli. Ajali kazini, ajali kazini.
Oa video uko wapi?
Mimi sijui chochote brother. Mimi sijui.
Oa sikiliza. Nataka uniambie video uko wapi?
Nakwambia brother, mimi sijui chochote tangu brother
Oa acha masiala, nitakuchapa sasa hivi. Acha ujinga. Nataka uniambie video yuko wapi? Wewe ni rafiki yake mkubwa wa video.
mimi nakwambia sijui chochote brother. Tangu alipofanya tukio ile jioni la mauaji, sijui chochote, ameondoka alipo mimi sipajui brother. Mimi sijui chochote.
Una uhakika?
Uhakika sijui chochote.
Nitakuamini vipi kwamba hujui chochote?
Brother sikia. Tukio tangu limetokea, yule bwana kakimbia. Sifahamu chochote, sifahamu alipo, sifahamu chochote mimi. Kweli nasema ukweli.
Sikia blaza. Unajua hamna kitu kizuri kama ukweli. Kama video uko kwako ni bora ongea tu ukweli. Imali ukushi matatizo.
Hamna mtu anataka matatizo kaka. Mimi sijui chochote, yani tangu alivyoondoka mimi. Sifahamu alipo jamani. Labda yani hapa labda cha kuwasaidia labda niwape namba zangu.
Okay. Utakuwa umefanya jambo la maana. Nitajie namba zako chap.
07 88 63 27.
Sasa sikia, popote utakapomuona Nahitaji unipe taarifa. Sawa?
Sawa. Unanuka mshikaji wangu, unanuka mtaa mzima. Nachokwambia maaskari muda wote wananiingilia hapa masaa 24. Ninachokwambia unapobaki hapa hatari kwangu na kwako. Wewe kimbia, ondoka hapa, tutawasiliana. Tutawasiliana mshikaji wangu.
Haiwezekani. Mimi sikubali babangu jinsi alivyo. Babangu anatembea vidole anaviweka hivi. Anachambana huko mtaani, mimi kila siku nazalilika.
Lakini Samira, hilo jambo si mimi na wewe ndo tulishauriana kwamba twende kule tukamgeuze awe na ya kike. Mtu akiwa na ya kike manake lazima awe na mambo ya kike.
Hivi ungekuwa ungekubali? Ungekubali?
Sasa tunafanyaje mimi na wewe?
Twende kwa mganga.
Twende kwa mganga tukafanyaje?
Mimi nataka babangu hadi kama zamani.
Sikiza nikwambie. Labda tukamuondoe sasa ule mwanamke. Lakini tumuue.
Nini? Hivi umechanganyikiwa? Unamwaje babangu?
Yaani mimi najaribu tu kuvutia picha. Yule mzee leo tunaenda pale tunamtengeneza ili arudi kwenye uhalisia wake. Kama sio mimi, wewe au wote wawili, anatuua. Nakwambia mimi, I swear.
Hawezi. Twende kwa mganga. Twende tukamrudishe baba kama alivyokuwa.
Mbona makubwa haya? Twende, saa ngapi? Lini?
Muda unaotaka.
Kwa hata sasa tunaenda.
Ndio. Twende.
Sawa, twende. Ah no, tupite huko. Hii ndio shortcut.
Salamu alaikum baba.
Wako salama, habari za leo?
Salama.
Wazima eh?
Eh.
Mumeo karudi?
Mume wangu hajarudi bado.
Eh. Hajarudi?
Eh.
Mbona nasikia sauti ya kiume humo ndani?
Hamna baba, tuko naangalia TV.
Eh. Haya, akirudi mumeo nakuachia maagizo. Naomba umpe taarifa na mhitaji ama nipe tuwasiliane kwa simu.
Basi akirudi tu nitamwambia baba palifika.
Haya, asante.
Karibu baba, kikombe cha chai.
Mimi nashukuru, asante.
Haya.
Mungu akipenda eh? Haya.
Inshallah.
Haya, kulikoni? Mbona mmekuja tena? Kuna nini?
Tatizo hamna mzee, ila lile jambo ambalo lilitufanya mara kwanza tukaja hapa, lile limeenda sawa kabisa kama ambavyo sisi tulikuwa tunataka.
We niambie koma, jambo limefanikishwa. Mimi ndo mganga Mwakatobe, natafuna mkaa na jamba giza totolo. Ninalofanya lazima liwe. Mmeona mmefanikiwa. Mizimu yangu mikali. Labda tu nikupe siri, mimi mwenzako majini nimerisishwa na bibi yangu kwenye makalio na chale hizi.
Ndio.
Kanipiga chale mbili kwenye makalio.
Sawa, ila sasa mzee wangu kuna changamoto kidogo.
Tatizo gani tena?
Yaani huyu mwenzangu
Hey.
Mganga, babangu hajawa tu na tabia za kike. Amekuwa mwanamke. Yaani akitembea hivi.
Hiyo ndo dawa. Chefu, we utaki awe hivyo. Nyinyi mlitaka iwe hivyo, na mimi nimempoza. Pale bado kuvaa kijola tu, bado kwenda kwenye shughuli. Hilo tatizo dogo. Nyinyi mnatakaje sasa?
Mganga, mimi nataka tu babangu arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Yule tukimrudisha kwenye hali yake, mambo yenu yatakuwa magumu, hamtoana. Hata kaza yule msioane, hilo ni tatizo. Na hiyo ndo nia yake. We utaki kuolewa, utaki wale mpunga, utaki wale mchele, udugu wangu. Ana roho mbaya yule baba, mwache vile vile atulie, awe anadamshi muda wote, kidole juu. Chefu, macho kata za bajaji. Emtupishe na maongezi na huyu, sawa? Kisha tutakuita. Oya, oya, oya mwanangu, oya msela wangu, oi oi, e bwana da, e bwana oi, kalinye kalinye. We mwanangu, we udugu wangu, damu yangu, we mwanaume mwenzangu, ukifa mimi nakuzika.
Ndio. Sawa.
Mwanamke akuziki yule. Labda tu nikwambie, huyu mwanamke, wanawake wote mwalimu wao kipofu. Mmepanga lenu, anakugeuka, anataka wewe tumwachie yule baba yake, alafu we usioe. Huyu cha kufanya tumzunguke, na huyu baba yake tumpoteze. Yayu tumle pilau. Unaonaje?
Lakini mganga Mwakatobe, hilo jambo linawezekana?
Inawezekana, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Ili wewe uendelee kulima mpunga wako, wewe unakula mpunga wako taratibu. Huyu akirudi duniani, huyu baba yake hawatakusumbua, sio mtu mzuri.
Alafu mimi sasa katika hilo lazima nikupe chochote kitu.
Wewe unazingatia maokoto. Ili jambo nalifanya hata leo leo. Uko sawa kwenye maokoto.
Ila sasa pale, ili isiwe lawama upande wangu, kwa sababu yule binti atanistukia. Cha kufanya wewe kwanza mrudishe kawaida. Akikaa siku mbili tatu, alafu ndo unampoteza.
Wewe niachie mimi, sawa? Unaweza ukaenda, mwambie kila kitu nimeshamaliza. Nenda mwana kwenda, nenda. Nenda mwana kwenda, nenda. Nenda mwana kwenda, nenda.
Mbona umepoa hivyo?
Ndo muda wote.
Nauma? Nilikuwa naoga jamani.
Mbona bwana nyie bwana. Ah.
Sasa mbona upo hivyo?
Ah?
Uoni joto? Mvua shati.
Hamna bwana.
Mvua bwana shati. Mvua bwana. Hapa nyumbani kwako.
Ah. Umenikera ujue?
Sasa ni ukeni jamani. Eh? Hem, niambie.
Mguu, mguu, mguu.
Jamani. Sio hivyo bwana. Umekula?
Kila siku nimekula, kila siku na namba nywele zangu utanichana kweli.
Sasa nitakuchana. Sio hivyo.
Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta.
Ni wewe?
Ni kunguru. Haya, nifukuze.
Nani? Nini?
Nini? Ning'inia, ukichoka dondoka ufe.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja?
Na.